Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yo, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Bana, leo nimepata nafasi ya kufanya exclusive interview na mwanadada mrembo kabisa machachari ambaye alipata nafasi ya kuitingisha Bongo Movie kipindi kile cha kina Wema Sepetu. Huyu anaitwa White Maria. Kipindi kile alikuwa ni mmoja kati ya waigizaji wakubwa sana ambao wamepata kufanya kazi na marehemu Steven Charles Kanumba. Bwana alifanya movie moja, alikuwa anatutisha huyu dada. Alitufanya watu tukitoka nje, tukitoka kumwangalia, tukitoka nje tunachungulia kwanza. Hamna mtu huyu dada huyu. Kweli wakusifanyia hivyo. Kwa leo nimeamua nizungumze naye, nipige naye story, alafu kuna baadhi ya vitu tulikuwa tunavisikia. Na kama mnakumbuka, baada ya kumuona kwenye White Maria, japokuwa aling'aa sana, hatukupata nafasi ya kumuona kwenye kazi nyingine yoyote. Kama mnakumbuka vizuri, tumepata nafasi ya kumuona mwaka jana kama sikosei kwenye zahanati ya kijiji baada ya White Maria. What happened hapa kati? Nini kilitokea? Ni familia, ndoa ama ni nini? Maana wengine wanasema oh, mtu akiolewa anakuwa hafanyi kazi na nini, maneno ni mengi. Mimi naitwa Lane, niko na White Maria. Mambo vipi?
Safi vipi?
Safi mzima.
Alhamdulillah.
Harakati zinasemaje?
Ah, Mungu ni mwema.
Mimi natamani kufahamu zaidi. Sitaki kwenda kwenye kazi moja kwa moja. Natamani kufahamu jina lako halisi, natamani nifahamu ufanyaji wako wa kazi, ni mzaliwa wapi, ni mtoto wangapi kwenu. Natamani nifahamu vitu hivyo. Kiufupi ufupi tu, tusiende kiurefu sana.
Okay. Mi naitwa Asha Jumbe, ndio jina nilopewa na wazazi wangu la kwenye NIDA hilo. Mi ni Msukuma na Mshirazi. Nimezaliwa Mwanza, bahati nzuri au bahati mbaya maisha yakahamia Dar. Ni mtoto wa tatu katika watoto watatu. Yes.
Kwa maana ni last born. Na last born wana shida zao.
Yes. Na raha zao pia. Yeah, yani ndo hivyo.
Ni elimu yako ulisomea Dar es Salaam hapa ama ilikuwa Mwanza before hamjaja?
Okay, nilianza Mwanza, nikasoma Nasal mpaka darasa la pili. Then nikaja hapa nikasoma Muhimbili kuanzia la pili mpaka 7. Form 1 mpaka form 4 nikaenda St Mary's ya Mbezi. Yes, nikamalizia huko. After hapo nikaingia tu kwenye, kwa sababu sikufanya vizuri of course. Kwa hiyo nikaingia kwenye course hotel management nini, yani hivyo.
Nataka niwaambie kitu ndugu zangu, asilimia kubwa ya watu ambao kipindi hicho, sio sasa hivi, kipindi hicho ukipelekwa St Mary's, Santi hizi, mtonyo nyumbani upo. Maokoto yapo au ni kwa sababu ulikuwa mtoto wa mwisho ukaamua kupeleka?
Kidogo niseme alhamdulillah, yani hatukuwa ni watu wa chini wala wa juu sana, tulikuwa hapo katikati. Kwa hiyo babangu mimi alishafariki muda mrefu enzi hizo. Kwa hiyo nikawa niko na mama kidogo, mama alikuwa na kauwezo fulani, basi akaona isiwe shida. Na mimi ni shule ambayo nilikuwa naipenda sana. Yaani ilikuwa ni ndoto yangu bana, nikimaliza 7 hapa Muhimbili, naomba nipelekwe St Mary's kwa sababu ni shule ambayo pia ilikuwa inawika, inafanya vizuri. Yes, basi mamangu akanifanyia ndoto hizo na zikawa kweli. Yeah.
White Maria alikuwa anatamani kuwa nani before hatujamuona huko kwenye movie?
White Maria alikuwa anatamani kuwa huyu huyu mnayemuona.
Mwigizaji.
Yes. Kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda miaka mingi sana. Mimi nimeanza kufanya video vix ya nilikuwa kwenye Blue Blue, Mr Blue ile. Nishafanya na Msondo Ngoma wale. Nishafanya yani nyingi nyingi tu. Yani kitu ambacho nilikuwa nafanya na have fun, yani napenda, yani nikiona vile napenda. Yes.
Tuanzie hapa kwenye hizi Vixen Vixen, alafu tuje kuingia kwenye White Maria kuigiza rasmi, kwa sababu ulianza huku ndio ukaingia kwenye kuigiza, is it?
Yes.
Okay, sawa, tuanzie huku. Nani alikupa connection ya kuingia huku?
Nahisi sijui ni mimi mwenyewe kwa sababu kipindi kile Kaole, group la Kaole, nilikuwa na wanapofanya mazoezi nyumba kama ya tatu ya nne hivi ndio nyumbani kwetu. Alafu pia kuna wengine ambao tulikuwa tumewapangisha mule nyumbani kwetu. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana kucommunicate na wao. Kina Kanumba wote walikuwa ni marafiki zangu sana, kina Ray, kina Joali, kina Mainda. Walikuwa ni watu wangu wa karibu sana. Kwa hiyo mimi mpaka kuingia kule ilikuwa ni kitu rahisi sana. Ni one day tu nilikuwa nimekaa zangu nyumbani, hiyo kama 2014 kama sisahau. Yes. Nikapigiwa simu, kuna dada mmoja anaitwa Rehema. Ni alikuwa na saluni ni kubwa, anajulikana, ni mtu ambaye anafanya makeup mkubwa sana. Akanipigia tu simu, mdogo wangu, mdogo wangu, tunakuhitaji mtu ambaye kwa anataka kushoot hapa kazingua sijui nini, na kwa hiyo tunakuomba uje sehemu fulani fulani. Nikamwambia kuja kufanya nini? Njoo nataka kushoot. Na mimi yani napenda hivyo vitu, nikasema wow, hii siachii. Na shoot na nani na Kanumba pale, nikatetemeka kidogo. Kweli kufika location, the Ile movie tulikuwa tunafanya ilikuwa inaitwa Penina. Kwa hiyo scene ya kwanza kucheza na Kanumba, director alikuwa ni Mnigeria. Kuanzia director, yeye mwenyewe Kanumba, watu wa pembeni wakanipenda wote. Kwa hiyo hapo ndipo nilipoanza sasa safari.
Okay.
Yes.
Ndio kwanza tulikuwa tunakuona huko kwenye Mr Blue, huko kwenye
Niko huku, ilianzia hapo sasa.
okay.
Yeah.
Kizamani zamani Vixen alikuwa anaonekana mbona kama ni wahuni sana. Ilikuwaje kwa familia, wazazi nyumbani, mama maana yeye ndo alikuwepo na ndugu zako waliruhusu wewe kuingia kwenye hizi mambo?
Ilikuwa ni ngumu. Ilikuwa ni ngumu mpaka mimi kwa sababu wakati tunashoot hata hivyo hiyo Blue Blue ilikuwa ni California, kitu kama hicho, ile club ile California. My mom alikuja straight pale kuja kunidabua. Hivi vitu gani unafanya? Mimi baba zako akiona itakuwaje? Sijui ni nani nani. But kuna nyimbo moja nilishaifanya hapo kabla ya Blue Blue. Siku tumekaa tu kwenye TV, papo ikaanza kuonyeshwa ile nyimbo. Ma akashtuka akasema, mtoto umenivua nguo. Nikamwambia mama, nimekuvua nguo kwa lipi? Yaani pale sijafanya cha ajabu. Mi kama nimekaa tu hivi najichezesha, hamna kitu kilichofanya. Yaani ilikuwa ni kitu kigumu sana kipindi hicho wazazi kuelewa nini unataka. Yeah.
Na ikawaje sasa mpaka wamefikia hatua wakakubali kuingia huku, ilikuwaje?
My mom tu alivyo pass away, kwa hiyo nikawa kama na kijinafasi fulani hivi. Kwa hiyo alivyofariki tu basi ikabidi nianze kujiongoza mwenyewe sasa. Afu tayari nilikuwa na watu, kwa hiyo ikawa iko rahisi. Yeah, nikaja nikafanya Point of No Return na Wema na Kanumba. Baada hapo nikaja nikafanya na Ray tena, na movie nilifanya na Ray, jina lake Cold Wind, kitu kama hicho. Yes. Hapo katikati nikafanya movie nyingi nyingi. Ndo akaja sasa kunipa White Maria baada ya kuona kwamba huyu kweli anapenda na ana nia ya kuwa sehemu fulani.
Okay. Kwa hiyo mama aliondoka before White Maria kuja.
Yes. Yes, mama alifariki before ya White Maria. Yeah.
Na ndugu sasa walobaki baada ya kukuona sasa ume akili, mindset, kila kitu kimejiwekeza huku kwenye masuala ya kuigiza na nyimbo, kuwa vixen na nini, wao walitoa mchango gani kwako ili kukusimamisha wewe kufika sehemu fulani?
Kwa kweli walinisupport sana. Walinisupport yale mambo tena kwa sababu waliona kwamba ninachofanya sijidhuru mwenyewe, hakina madhara kwangu. Sana sana ni kuniletea faida. Sikuwa nafanya mambo ya kipumbavu. Unajua mtu tayari ukishabeba jina kuna power fulani hivi unaipata, unakuwa kama mwenda wazimu fulani hivi. Lakini mimi siku act hivyo kwa sababu tangia nafanya sikuwaga nahisi kujulikana. Mimi nilikuwa nafanya for fun, yani ni kitu ambacho napenda. Kumbe huku behind me kuna kujulikana, yani hivyo. Kwa hiyo sikuwa nachukua hizo. Kwa hiyo familia walinisupport sana sana, nashukuru Mungu. Yeah.
Sawa. Tuizungumzie sasa White Maria. Pap, tukakuona kwenye White Maria before hizo kazi nyingine, baada ya hizo kazi nyingine ulizozifanya. Nakumbuka umefanya kazi kama 4 au 5 alafu ndo White Maria ikaja. Mpaka Kanumba amekuamini. Alikwanza alitengeneza vipi imani na wewe? Na ulihisije kwamba tayari Kanumba kashaniamini na ndo kaamua kunipa hii kazi?
Tulivyokuwa karibu, maana tulivyomaliza ile Penina tukawa watu ambao tuko karibu sana. Kwa sababu Kanumba alikuwa anapenda mtu ambaye ana uthubutu. Yaani mtu ambaye anamwangalia kabisa huyu ana uthubutu na anachokifanya kweli anakipenda. Kwa hiyo akanijengea daraja fulani la mimi na yeye kuwa karibu, kwa sababu hata kufanya naye kazi mimi hakuwa tu anapiga simu. Asha Jumbe, walikuwa wananitaga Asha Jumbe sana. Asha Jumbe, njoo, sijui Asha, hapana, wanakuja nyumbani kabisa. Sasa mimi nimelelewa na dada yangu na shemeji yangu. Kwa hiyo wanakuja kwa shemeji yangu kabisa. Tunamuomba Asha Jumbe, tuna kazi naye. Hata tukitaka ku have fun tunatoka. Tunaomba Asha Jumbe, tunaenda sehemu fulani, tutamrudisha muda fulani. Kwa hiyo hiyo pia ilijenga kitu fulani vya yeye kuniamini na kuona kama kweli akinipa ile kazi nitaitendea haki. Yeah.
Aha. Kwenye kufanya kazi, Kanumba alikuwa mtu wa aina gani kwako? Lakini pia wewe ulifanya naye kazi kwa kumwogopa, kwa sababu kufanya kazi na star mkubwa ambaye tayari ameshasimamia kazi sio chini ya 40 ama 30, it's hard kidogo. Kwa upande wako, experience yako ilikaa vipi?
Mimi kwa kusema kweli sikuwa namuogopa wala sikuwa na hofu naye, kwa sababu alikuwa ni rafiki yangu sana. Yaani ni rafiki yangu sana, yani zaidi ya rafiki. Mpaka kwetu wote wakawa wanamjua. Sio side my mama au side my dad, wote wakawa wanamjua. Ah, fulani yuko na Kanumba huko. Hata nje ya kazi, yani hatuna kempo, hatuna nini, lakini sisi tulikuwa tunakutana. Yes, tunakutana kama ni kutoka, kama ni kupenda. Mpaka kazini ananipigia simu, bwana hatuna kempo, unajua kabisa hatuna kempo, lakini njoo kazini, njoo wewe, njoo tu. Kwa hiyo naenda pale na zagaa zagaa tu, yeye mwenyewe alikuwa anaona raha nahisi.
Yes, kwa hiyo sikuwa na hofu naye, yani kwanza ukishaingia kwenye yeye nje ya kamera ni rafiki. Yani nilimsoma hivyo rafiki sana, lakini kamera ikishawashwa pale hataki kabisa ujinga. Na mimi nilikuwa naivua ni simjui Kanumba. Yes, kwa hiyo tunaenda tu sawa. Ya, kwa hiyo sikuwa na uoga sana.
Sawa sawa. Kuna ile bosi. Bosi wangu yule bwana. Bosi wangu mgumu. Bosi wangu mkorofi sana. Bosi wangu hivi. Kanumba alikuwa bosi wa aina gani?
Alikuwa ni mtu mcheshi sana. Yaani ni mtu ye kutwa matani. Ukiwa naye kwenye kazi, yani yeye kutwa matani. Hata White Maria tumeifanya tukiwa na amani kubwa sana. Yaani kila mtu alikuwa yuko free. Ndio maana mpaka ukaona movie imetoka vile, yani imependwa. Sometimes mfano kama kuna scene umeiona ile na nimekanyaga chini hivi kuna nyayo zinatokea. Ile mimi nilipakwa rangi, lakini yeye ndo alikuwa anani move, ananibeba, ananipeleka sehemu ili zile nyayo zisije zikaonekana nyingi. Kwa hiyo yeye mwenyewe ananibeba, ananiweka. Ananibeba, ananirudisha huku. Anamwambia kabisa cameraman, vipi hapo imekaa sawa? Mgeuze hivi, ananigeuza hivi. Kwa hiyo alikuwa ni rafiki sana. Yaani alikuwa ni rafiki, yani hakuwa kibosi sana. Kwa sababu kazi zetu pia hizi ukimletea mtu unani ubosi sana, unamtoa kwenye leli. Ya, anakuwa anatoka kwenye leli kabisa. Lakini alikuwa ni friendly kwa kila mtu.
Sawa. First time unaambiwa bwana wewe utakuwa ndio White Maria mwenyewe, kwa sababu kubeba White Maria that means unabeba movie nzima. Ilikuwaje kwa upande wako?
Kwanza nilikuwa so excited, nilifurahi. Aliniambia tu, afu wewe hapo tunafanya sijui village pasta kitu kama hicho. Kaniambia afu wewe kama nina kakazi kako. Yaani unajua tulikuwa tunaishi kwa matani sana. Wewe jumbe wa jumbe wewe, nahisi kama nina kakazi kako hivi. Ila ngoja nikufikirie. Sasa mimi akishaniambia ngoja nikufikirie naona oh. Daddy naye ananifikiria vipi sasa? Kwa hiyo siku ambayo ananipa kile kitabu kimeandikwa White Maria pale juu ya Shajumbe. Aise, nililia. Nililia kwa furaha, nililia kwa kutokuamini. Yani ni mtu, ofisi ilikuwa ni kubwa, ilikuwa kampuni kubwa sana. Ameniamini vipi? Kwa hiyo na mimi kwa kujiaminisha kwamba nimependa alichokifanya na nimekipokea kwa mikono miwili, ikabidi mule ndani nifumue tu. Yes.
Weka pa, pa, pa.
Nikapiga pa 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 pa. Watu wakaelewa.
Nitaka watu wakaelewa.
Yes.
Sawa sawa. Lakini baada ya White Maria, White Maria alipotea ujue. Kuna baadhi ya tetesi ambazo nilipata nafasi ya kuzisikia. Naomba niziweke hivi. Ulikuwa huonekani kutokana na vitu ambavyo nilivyovisikia ni kwamba ulikuwa huonekani kutokana na wewe ulimchukua Madam Wema Sepetu ukampeleka akawa na date na kakako. On that time Wema alikuwa akidate na Kanumba. Kwa hiyo kitu ulichokifanya ni wewe ulimbeba yule. Hapa kati kukawa kuna figisu figisu na kukawa kuna sintofahamu between wewe na marehemu Kanumba. What really happened? Kipi hasa kilitokea?
Yaani kuna vitu waga sometimes sipendagi kuviongelea kwa sababu vimetokea miaka mingi sana. But bado watu wanaishi na hiyo kitu kichwani mwao. Mimi sikufanya hivyo.
Okay.
Mfano, umenichukua madamu umenipeleka kwa Luta. Mimi na Luta tukaendelea na ya kwetu. Je, wewe umetakuwa umenichukua mkono umenipeleka kwa Luta ili Luta anitake au inakuwaje hapo?
Na mimi nilikuwepo ili ufanye kazi.
Ehe. Ndivyo ilivyokuwa. Mimi sikuwahi mimi kwa anayenijua mimi sio kuadi. Mimi hizo kazi zishaga nishinda kabisa. Mimi hata kakangu mwenyewe alikuwa anajua kwamba huyu sio kuadi. Kwa that time tunafanya White Maria, mimi na Wema tuliclick sana. Yaani sana mpaka watu wakashangaa, watu imekuwaje? Tofauti na kwenye Point of No Return. Kwa sababu mimi sipendagi nikiwa camp nisongamane na watu kwa sababu najua watu wana maneno sana. Kwa hiyo na Wema tukatokea tukaclick sana. Tumemaliza White Maria, nikaa kwa kina Wema kama mwezi hivi. Kaniambia hamna, haiwezekani. Twende na kwenu. Mara vitu kama hivyo. Kweli mimi nikamchukua. Siku hiyo tukaenda nyumbani. Kufika kule sasa siwezi kuacha kuwatambulisha. Kweli nikamkuta sister yangu, nikamkuta na brother pale, nikawatambulisha, bwana huyu ndo fulani fulani, na kweli sisi kwetu ukija tunakupokea, hatuna choyo. Wakampokea vizuri. After there mimi sikujua kilichoendelea. Huwezi kuamini. Yaani huwezi kuamini, sikujua kilichoendelea. Nakumbuka tu kauli moja ya Wema.
Yaani wewe una kakako mzuri hivi lakini mbona hukuwahi kuniambia? Nikamwambia ebo, hebu acha ujinga. Kwa hiyo nikwambie mimi namnadi yule au namuuza? Kaambia acha hizo vitu. Sikujua kilichokuwa kinaendelea. Kwa hiyo ukishakuja kwenye swala la mapenzi bwana, kidogo yaani mtu akishakuwa ukishahisi kwamba huyu ananiharibia, hamwezi kuwa sawa. Mimi mpaka marehemu anafariki hujua hatukuwa sawa, na hiyo kitu huwaga inaniumiza sana kwa sababu sikuona kosa langu. Mimi sikuona kosa. Watu wanajuana kutokana na watu. Mtu anajuana kutokana na mtu. Hakuna mtu anayejuana kutokana na mti. Sio kweli. Sasa marehemu alivyoona vile akahisi kama dai se huyu ninayemwamini, ninayemuona mtu, afu alikuwa anampenda sana. Sana, yani sana. Na mimi ndo nilikuwa mshauri wa Wema, naambia Wema acha. Usifanye hivi. Acha, yani hii unaharibu. Yani acha kabisa hayo mahusiano ya huku. Yaache kama yalivyo. Yani wewe kama Kanumba nenda naye tu hivyo hivyo. Lakini alikuwa anisikii. Kanumba alinikasirikia kabisa. Lakini sasa mimi napenda tu kusema bwana wa Tanzania wasio wanapenda kuongea sana. Wasiongee vitu ambavyo hawavijui. Hii story imeshavuma sana, mimi nilimchukua, mimi nilimchukua, mimi nilimchukua. Lakini siko huko jamani, siko huko na marehemu kama sijui waga wanasikiaga wanasema. Kama kuna nilichomkosea nisamee, lakini sijamfanyia lolote baya. Ni yale yale unavodili na mwanamke au mwanaume ni lazima ujue ni mwanaume wa design gani, ni mwanamke wa design gani. Maybe marehemu hakujua alikuwa anadili na mwanamke wa design gani. Yes, lakini siko huko, mimi sijawahi kufanya hivyo vitendo.
Pengine wewe ulijua Wema ni mwanamke wa design gani na hawezi kuclick na Kanumba, atabaki na kakako. Ulifahamu hivyo labda?
Mimi nilijua upepo unapita tu. Nilijua hivyo.
Upepo ukaganda sasa umepita.
Usindo kama hivyo ulipita, maana angekuwa ni wako si mpaka leo angekuwa amemuoa. Hata wana watoto au wana nini au wana nini, lakini ndio hivyo upepo ulipita. Ulipopita kwa Kanumba na huku ukapita.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Sawa. What happening sasa? Kazi tukawa hatuzioni. Ni kweli kwamba kulikuwa kuna vitu vinaminywa chini kwa chini ama ilikuwaje?
Hapana, sidhani kama ni hivyo. Mimi niliolewa. Niliolewa afu ilikuwa ni nje ya Tanzania. Kwa hiyo na aliyenioa pia mambo hayo akayakataa, nikapata mimba, nikazaa. Kwa hiyo mimi mwenyewe niko busy kwanza na familia. Ndio maana ukaona sikuonekana, sikuonekana, sikuonekana. Kwa hiyo ndoa ilivyokatika nikaona hii talent yangu ni kitu ambacho kipo moyoni mwangu nakipenda. Nafanyaje? Nikaanza kutafuta baadhi ya watu. Mungu mwema, nikamtafuta Abduli akani respond, ndo nikaja nikafanya zahanati ya kijiji. Yes.
Tamani tuizungumzie hii ndoa yako kidogo. Mwanaume wako ulikutana naye vipi? Lakini pia alikuwa mwanaume wa aina gani kwako kabla hamjaingia kwenye swala zima la ndoa?
Tulikutana, nilikuwa camp la Mada. Yes. Tukakutana pale.
Kipindi hicho la Mada Hoteli ndio ilikuwa kempu yenu kubwa.
Yes, ilikuwa ya moto, yani la Mada la Mada. Kwa hiyo tulivyokutana pale, nilikuwa na wasanii wenzangu tu tumekaa vipi hivi, nikakutana naye, mambo vipi? Mzima mzima, naomba namba ya simu, sina nini nini, na maongezi na yeye, unajua namba ya simu huwezi kuacha kutoa. Mtu akileta ujinga tuna block tu. Kweli, nikampa namba ya simu. Akaja akawa ni mwanaume ambaye kwanza alinifanya nione maisha yako tofauti. Alinichukulia kutokana na jina langu. Kwa hiyo nilikuwa na enjoy sana, yani na have fun, yani kwenda Madubai, sijui kurudi, sijui kwenda wapi, sijui kurudi, ilikuwa ni kitu rahisi sana kwake. Yes, hilo pia ilikuwa la kwanza. Pia
Alikuwa anajishughulisha na nini wewe mwanaume?
ni mfanya biashara. Yes.
Alikuwa anauza nini?
Ana maduka yake Kariakoo, ana nyumba yao Kariakoo huko. Yes, kwa hiyo ikawa ni kitu ambacho hata anakuja kwangu ananishauri hivi na hivi na hivi. Kwa hata alivyoniambia ndoa, mimi nikaona hapa nisichomoe. Ikabidi nikubali ndoa, kwa hiyo nikaolewa. Baada
Kwa ulikuwa ni wa kwanza ama ulikuwa ni wa pili?
wa kwanza alishatoka.
Okay.
Kwa hiyo sijui sasa pale mimi nijiiteje, sijui nilikuwa wa kwanza au ndo wa pili.
Ulikuwa wa kwanza, ulikuwa wa pili.
Wa kwanza wa pili, yes. Kwa hiyo alivyoniambia ndoa, mimi kaa siku 6 kwa sababu niliona mtu ambaye anatake mimi familia yangu, anajali familia yangu, yani hivyo. Kwa hiyo nikaingia kwenye ndoa. Nilipoingia kwenye ndoa ndo nikakatwa sasa hapo. Hamna mimi tukipishana hapo unijui, niko kwenye nikabu tu.
Subiri kwanza. Kabla hajakuoa ulifahamu kama tayari alikuwa na mwanamke mwingine, na pengine ulipata nafasi ya kusikia tetesi za watu kwamba wewe ndio source ya ndoa yake ya kwanza kukatika, kwa sababu as we know Mwanaume alikuwa Mwarabu ama alikuwa Mswahili?
Yes, Mwarabu.
Mwarabu. Waarabu wanakuwa na wake zao ambao wanafanana nao.
Wako nao, yes.
Yani ilikuwaje kuwaje mpaka mmeingia kwenye mahusiano? Ulikuwa unajua kama ana ndoa ama ilikuwa vipi yani?
Nahisi na hilo pia ndo lilifanya ndoa ikatike, kwa sababu mimi katika ndoa au kuwa na mwanaume hamna kinachonishinda. Na nilimuuliza mara mbili mbili, umeoa? Mimi sitaki kuwa mambo ya mke wa pili. Dream zangu sio kuwa mke wa pili. Alivyoniambia sijaoa na situations zilizokuwa hata nikimtaka saa 8 za usiku huyu hapa kafika.
Okay.
Muda wowote yuko hapa. Kwa hiyo akawa ameficha hiyo, mimi sikuwa najua. Hata watu wake wa karibu hawakuwa wanazungumzia kama huyu jamaa ana mke, huyu jamaa ana mke, hapana. Kwa hiyo nilivyoingia kwenye ndoa kuna kitu fulani hapa kikatokea, mimi ndo nikaja kujua kama jamaa kumbe ana mke. Mke kabisa yupo kwenye ndoa.
Okay.
Yes. Ila mtoto wake, yes, mtoto wake ambaye alikuwa naye amezaa naye huyo mdada, alikuwa anakuja mpaka nyumbani kwangu.
Ulikuwa mke wa pili.
Yes. Mamake, nimemtoka kwa mamake tu huko, yani hivyo nimekuja mje umsalimie. Kwa hiyo akawa anaficha kwamba mamake kaachana naye, lakini mtoto ana uwezo kwenda kumchukua. Na mimi nikaona ni sawa, kwa sababu gani mtu huwezi kuacha damu yako inahangaika, eh? Yes. Kwa hiyo kuna kitu hapo kikatokea, nikaja kujua.
Nini kilitokea?
Aisee, mambo ya ndoa acha tu ndugu yangu.